Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo na mahojiano ya moja kwa moja Jumanne ya leo kutokea hapo ukumbini, ikiwa ni tarehe 24. Kumbuka hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabil akiwa ametamatisha ibada ya mkono wa kinabii, ambapo leo watu wamefunguliwa na tumeona maajabu yaliyotokea hapo ndani. Tumekutana hapa na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe baba.
Milele amina.
Kwa majina, kwa wasiokufahamu, unaitwa nani, kutokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Zadok Abraham Kitomari, natoka Nambala. Kwa leo kweli nimeona miujiza iliyotendeka.
Ndio.
Kuna binti mmoja ameletwa, ametoka shuleni, amepatwa na mapepo ambayo yamemlipukia huko, lakini alipofika hapa alikuwa hawezi kutembea, ameletwa kwa kuletwa, lakini miujiza imetendeka, ameona na ametembea na amekimbia.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli madhabahu hii inalipa, inalipa kabisa.
Inalipa. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika Huduma ya Ukombozi, pengine anatutazama kupitia Ukombozi TV, unataka kumwambia nini hasa ili aweze kufika na aweze kufunguliwa?
Ukweli ni kwamba mimi ninachotaka kumwambia kwanza afike katika huduma hii ya ukombozi, baadaye ataona maajabu na yeye mwenyewe atafunguliwa.
Ndio. Jumanne ni Alhamisi ni ibada kubwa kabisa ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Unataka kuambia nini watu kuhakikisha kwamba hawaikosi hiyo huduma kama mtumishi wa Mungu alivyozungumzia kongamano hilo la siku moja?
Ukweli ni kwamba siku ile ya Alhamisi itakapofika, tunawaomba watu wote wafike waone maajabu yanayotendeka kwa watu, jinsi wanavyofunguliwa na jinsi watu wanavyoponywa na jinsi watu wanavyoona maajabu, wafike waone wenyewe.
Asante sana na ufike salama. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV tunaendelea na tumetoka hapo kuzungumza na Kitomari ambaye pia ameeleza namna gani ambavyo leo amefunguliwa na watu jinsi walivyofunguliwa hii leo katika huduma ya ukombozi, ibada ambayo imeendeshwa na mtumishi wa Mungu Prophet Rabil Akeo. Tunaendelea kupiga hatua kuweza kuzungumza na watu wa Mungu ambao wanatoka ibadani nyakati kama hizi hapa. Mtazamaji, kameramani wangu ananifuata taratibu ili kuweza kuzungumza nao hapa mlangoni ambapo wanatokea lango kuu. Yesu asifiwe dada, karibu hapa ili mtazamaji akuone. Yesu asifiwe. Njoo sogea hapa kidogo. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi? Kwa sauti kidogo. Paulina Matayo. Hebu mwambie mtazamaji anayekufuatilia kupitia Huduma ya Ukombozi ni kwa kiasi gani umefunguliwa hii leo Jumanne? Umefunguliwa sana. Ni mara yako ya ngapi kufika hapa katika Huduma ya Ukombozi? Tangia mwaka jana. Juma Alhamisi kutakuwa na ibada kubwa kabisa, ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Umejipanga kuhudhuria? Wakaribishe hebu akina mama watatu ambao unatamani juu Alhamisi uambatane nao kuja nao hapa.
Karibuni sana.
Asante, ubarikiwe. Naam, namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunazidi kupiga hatua hapa kuzungumza na watu wa Mungu ambao tuko nao hapa ukumbini. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunavyoendelea na mahojiano hapa ukumbini. Tunakutana na dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sauti kida kabisa, unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Rehema Stefano.
Rehema Stefano kutokea wapi?
Kutokea Simanjiro.
Kutokea Simanjiro mpaka hapa katika Huduma ya Ukombozi umefika hii leo na umeona jinsi watu walivyotendewa. Umevuka kwa kiwango gani hii leo katika ibada ya Jumanne?
Nimevuka sana, namshukuru Mungu. Maana nimeona matatizo yangu. Leo yameisha.
Kwa hiyo leo imeisha na umefunguliwa.
Leo yameisha.
Hebu tumwalike pia, pata nafasi ya kualika ndugu jamaa, marafiki ambao unatamani kuambatana nao Alhamisi waje katika ibada ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
Nawaalika kina mama wote waje, maana huduma ya Alhamisi inatuhusu sana kina mama na watoto wetu.
Wakina mama na watoto wenu.
Yaani tusiache kuja, na wanaume pia, wote ni wazazi na watoto wetu.
Asante. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kumbuka kwamba leo ni Jumanne na tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja hii leo kutokea ukumbini, na hivi ndivyo ambavyo Prophet Rabil akiwa ametamatisha ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Debora kutoka kwa Aloisi.
Debora kutokea kwa Aloisi. Hebu tuambie na mwambie mtazamaji ni kwa kiwango gani leo umefunguliwa na miujiza ambayo umeyaona katika ibada ya leo.
Na mimi nimefunguliwa kwa viwango vya juu, yaani ibada nimeipokea kwa viwango vya juu, na namshukuru Mungu kwa ufungulivu.
Ndio.
Ninaamini hata wachache yaliyobaki naenda kufunguliwa viwango vya juu.
Machache yaliyobaki unakwenda kufunguliwa kwa viwango vya juu. Alhamisi kutakuwa na kongamano la siku moja la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ni kwa namna gani umejipanga kuhudhuria? Wakaribishe na wakina mama watatu kwa kuwataja.
Nimejipanga kuhudhuria.
Na nitawahi, nitakuwa hapa mapema sana. Ndio, na naamini nitapokea na kupokea na kupokea.
Wakaribishwa kina mama watatu.
Namkaribisha mama Getu popote alipo, mume wangu Zuberi akiwa Bulelo. Wa nne namkaribisha rafiki yangu akiwa kwa Aloisi anaitwa Grace.
Asante na ubarikiwe sana.
Amina.
Na Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunavyokamilisha hii ibada na mahojiano ya leo Jumanne, na tunakualika Alhamisi kuhudhuria hapa katika kongamano la siku moja la uzao la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Mimi naitwa Imani Michael, kwa niaba ya wote nyuma ya kamera yupo Abel John, tukutakie wakati mwema.